Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS_BILLION.
Leo mtandaoni kumechafuka. Leo hali ya hewa imechafuka. ZARI_THE_BOSSLADY akifanya vyote ambavyo vinafanya mtandao leo kuweza kujikuta una shake shake, yani leo hali siyo hali.
Garab.
Zari ametumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kuandika jumbe nyingi sana kutokana na mambo makubwa zaidi mawili ambayo amejitokeza, na yote ni mambo ya msingi na yaliyo ya muhimu sana kwa upande wake yeye pamoja na familia yake. Unaambiwa mwana HAS_BILLION, leo ni siku ya mfanano wa kuzaliwa wa mrembo wa ZARI_THE_BOSSLADY pamoja na mwanamuziki nguli kutokea nchini Tanzania. Ninamzungumzia Diamond Platnumz ambaye leo anasherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa tokea kipindi ambapo ameanza kuliona jua. Of course, Zari ametumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kumwish mambo mengi sana mwanaye Tiffah, lakini in coincidence ikawa imejitokeza. Tukaingia moja kwa moja kwenye zoni nyingine ambayo ni zoni ya ushindi wa mtoto wake wa kiume, mtoto wa mwisho kwenye uzao ambao amejaliwa kuwa nao. Kwa kutumia akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram, Zari alianza kusherehekea ushindi ambao mtoto wake ameupata. Of course, ninamzungumzia Princess Nillan ambaye amefanikiwa kuweza kutwaa ushindi kwenye moja kati ya mashindano makubwa ya East Africa Fashion Awards, ambapo aliibuka na kuwa mshindi kama East Africa's Most Stylish Kid Celebrity Boy of the Year, wakisema winner is Prince Nillan. Labda huenda ikawa ni ngumu kidogo kwa upande wako kuelewa ni nini ambacho walikuwa wanakimaanisha. Of course, walikuwa wanazungumza ya kuwa katika mashindano ya Afrika Mashariki kwa upande wa zawadi za watu wanaojihusisha na mitindo, basi kipengele cha kijana pekee ambaye anafanya vizuri lakini pia ni maarufu mitandaoni ambaye ana asili na jinsia ya kiume, basi hiki kipengele aliyeshinda alikuwa ni Prince Nillan. Zari pia amepata fursa ya kuweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa, ambapo kwenye akaunti yake hiyo aliweza kuweka posti nyingi sana, na miongoni mwa posti ambazo aliweza kufanikiwa kuziweka kwenye akaunti yake ni posti iliyokuwa inasomeka kuwa "Thank you so much East Africa Fashion Awards for my baby award as a most stylish East African celebrity boy kid of the year, much appreciated." Akaanza hivyo kama sehemu ya kuongea kila ambacho yeye moyoni alikuwa nacho. Lakini katika kuhakikisha kwamba anaifanya siku yake kuwa njema zaidi, unaambiwa ZARI_THE_BOSSLADY aliweza pia kutuandikia moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimejitokeza mtandaoni kuhusiana na maisha halisi ya mrembo wake. Kwa wale ambao wanaweza wakawa wafahamu, Prince Nillan ambaye nilikuwa na wainform ya kwamba ameibuka na kuwa mshindi kama kijana pekee maarufu ambaye ameibuka kwenye upande wa fashion, ni mtoto wake wa mwisho, yani ndo kifunga mimba, tunaweza tukasema hivyo kwa kauli ya mwanzo kabisa. Lakini ninapokusogeza kwenye upande wa mrembo mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Princess Tiffah, huyu ndo mtoto wake pekee aliyejaaliwa kumpata, mtoto pekee aliyejaliwa kuwa na jinsia kama ya kwake. Leo ni siku ambayo Princess Tiffah amejaaliwa kuweza kutimiza miaka 5 kwenye maisha yake, ikiwa ni kwa mara ya kwanza Zari kusherehekea birthday ya mtoto wake wa kike mwenye umri wa miaka 5. Basi ametumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuvishuti video clip nyingi sana, na kisha akawa anatumia hizo video clip kuweza kuziweka kwenye akaunti zake za mitandao ya kijamii ikiwepo kwenye main feed ya mtandao ule wa Instagram. Lakini pia aliweza kutumia nafasi yake ile ambayo alikuwa amejaliwa kuweza kwenda mpaka sehemu ya Insta story, ambapo alipata airtime ya kuweza kufill baadhi ya feeds pia ambazo ni sehemu ya short clips, short videos zilizokuwa zinamuonesha mtoto akiwa ana enjoy na kucelebrate kitandani huku akiwa anaichezea laptop. Of course ni miongoni mwa mambo ambayo amefanya watu wengi sana kuweza kuongea mitandaoni. Alichokifanya Zari, aliweka video hii ambayo inamuonesha mwanae na kisha akasema "Thank you God for my blessing", and akaweka hashtag Tiffah turns 5 akimaanisha kwamba asante Mungu kwa kunibariki, na akaweka pia hashtag ambayo inamuonesha kwamba mwanae Tiffah ametimiza umri wa miaka ipatayo 5. Hata hivyo, Zari amefanya jambo la maana sana kuweza kuweka clear ya kwamba Tiffah ana umri wa miaka mingapi. Mwana HAS-BLLION, watu wengi wamekuwa wakijiuliza hilo kutokana na mfumo wa maisha ambao mwanae amejaliwa kuwa nao, namzungumzia Princess Tiffah, kwani anaonekana mitandaoni kama binti mkubwa hivi kwa kile ambacho amekuwa akikifanya kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Unaambiwa Tiffah ni mmoja kati ya watu ambao akiiona kamera ilipo ama akaishika simu ambayo anakuwa amebahatika kuipata, basi ni rahisi kufanya vitu ambavyo baadaye unaweza ukasema mama yake ndiye ambaye alivifanya na kisha akaviposti kwenye akaunti ya Instagram ya Tiffah, na baadaye maisha yakawa yanaendelea kwa namna moja ama nyingine. Tiffah amekuwa akitumia simu ya mamake kuweza kurekodi na kuongea baadhi ya maneno ambayo anakuwa tayari ameamua kuyaongea. Leo mimi imenibidi nikusogezee clip ambayo inamuonesha Tiffah akiwa anazungumza, na ni miongoni pia mwa videos ambazo zimewekwa kwenye account ya Instagram ya mrembo Zarina Hassan aka Zari the Boss Lady, kama sehemu mojawapo ya kushukuru kile ambacho kinaendelea kwenye maisha ya mwanae, namzungumzia Princess Tiffah, lakini pia kama sehemu ya kusherehekea ushindi wa mtoto wake wa kiume yaani Prince Nillan ambaye ameibuka na kuwa kijana pekee wa Kiafrika mdogo ambaye ni celebrity lakini ambaye ameitwaa tuzo ya kuwa kijana anayejua masuala ya fashion huku akiwa na umri ambao ni chini ya miaka 4. E bwana, that is the big news.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.